Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona umebeba kikapu hiki kimeandikwaje?
Hebu soma kwanza, tusaidizane.
Kapu la pointi 3 muhimu.
Mpaka sasa hivi unamuona nani bingwa?
Namuona Yanga.
Yanga.
Tuambie pengine ilikuwa ni mechi ya namna gani kwenu?
Eh bwana, mechi ya mazoezi tunanyosha misuli. Tuna mechi dhidi ya Walamiwa, Kagera Sugar. Kwa hiyo tulikuwa tunajaribu kunyosha misuli na umemuona mpaka Bernard Morrison.
Nimemuona.
Tulikuwa tumemiss. Kaja naye kanyosha msuli wake, anasema mi niko vizuri. Kwa hiyo ni mechi nzuri, kiwango kizuri. Leo Yanga ameenda kucheza kwa kutokana na jinsi alivyoomba yeye. Waliomba bwana, sijui ni msemaji wao, maana ni wa kike yule. Tunamnukuu maneno yake. Bwana, wananchi mtuonee huruma. Sisi wana Mwanza Geita Gold, timu ya kutoka Buselesele, tunapitia matatizo mengi njiani. Sometimes mnapotupiga magoli mengi, dereva anatamani kutupeleka polini. Kwa mjaribu kutuonea huruma, na tumeonea huruma. Tumeonea huruma.
Kwa kichapo cha bao moja.
Kwa kichapo cha bao moja. Kasema tumemuuliza, makazi yako sasa hivi unataka tukuwekee wapi? Una pa kulala? Sina. Mimi sasa hivi mwananchi, nipigeni tu goli moja mimi nije Jangwani. Haina shida, nyinyi ni wananchi. Na ndio maana tukamwambia sasa chagua jengo lako liko wapi. Umeona jezi tulovaa leo? Jezi ya mwanzo alitafuta saini yake iko pale, akasema mimi saini yangu hapa mpaka sasa hivi sijaipata yani. Kwa hiyo sasa hivi mimi jengo langu Jangwani, maana ndio nimeliona la kwanza kwenye jezi yenu kuiona pale. Nikamwambia asante. Basi leo tunakuchezea mpira slow slow tu, tunafanya kunyosha misuli. Ila sasa ugali sukari huko. Viongozi mtakuja kuwaharibu huko magolikipa. Viongozi mwambieni Aziz Ki tunabaki tunaombea msamaha sana magolikipa. Magolikipa mtakuja kufa. Mtakuja kufa. Huyu Aziz Ki.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mnacheza kwa pressure sana, timu zote mbili Simba, Yanga na Geita Gold.
Yanga hata siku moja hajawahi kucheza kwa pressure. Yanga anajiamini, Yanga anaheshimu mchezo. Kwa anavyoingia anamsoma mpinzani wake, anamheshimu mpinzani wake. Masuala ya kusema Yanga ameingia na pressure, hapana. Wale ndio wameingia na pressure kwa sababu gani? Wanajua alichofanywa.
Kadi zilikuwa nyingi sana.
Walikuwa wanaomba po. Unajua sometimes wamezidiwa. Unajua aliokosea anaadhibiwa. Si umeona mpaka kadi nyekundu. Mimi nilikuwa sioni, maana mimi kazi yangu sasa hivi ni kushangilia tu, maana muda wote yani Yanga dakika yoyote takunja nne hivi najua goli ile pale inakuja kwa mtu yoyote. Iwe Mayele, iwe Kennedy Musonda, iwe Clement Mzize, muda wote anakupa goli. Kwa hiyo tunalizika na performance yao kwa sababu wameangalia tujilinde vipi, tuna mechi ya ligi kuu. Hao wamekuja kwa dhamira kusema kwamba tuwaumize ligi kuu wafanye vibaya. Sisi haina ligi kuu, haina Azam Foundation. Sisi kote kote tunaopiga kote.
Mna mechi ya ligi inakuja hivi karibuni hapo Jumanne bila shaka.
Ndio maana tumekuja kunyosha miguu. Ila sema tu mimi nasikitika. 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 Mwana Azam usikasirike mwana Azam, tusikitika kwanza.
Okay, kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo Simba na Yanga, kwa kiwango hiki ambacho Yanga amekionyesha leo, unadhani unaiona wapi Yanga?
Ndio maana nasikitika. Narudia tena nasikitika. Nasikitika. Maana mpaka sasa hivi kuna watu wanaagiza barua TFF.
Barua za nini?
Kuomba mechi isogezwe mbele.
Bwana.
Waje tumalizane. Tabia za kutoka toroka, wewe utatoroka mpaka lini? Sisi tunahitaji kukusanya wanyama sasa hivi warudi hifadhini.
Unadhani Simba atakubali kupoteza kirahisi? Ukiangalia kiwango cha Jean Baleke katika mechi hizi ambazo ameweza kuwainua mashabiki. Jean Baleke.
Janeti Baleke.
Jean Baleke. Amekuwa akionyesha vitu tofauti tofauti katika mechi tofauti. Kila mechi
sometime wao wanatafuta kwanza majina hata kwenye vitabu. Kidogo itawasaidia. Zingine hizo laana. Mtoto wa kiume unaitwaje Janeti Baleke? Kwa zingine laana, alafu yule haoni vizuri.
Janeti Baleke.
Janeti Baleke yule, alafu haoni vizuri. Yule ana tofauti, ndio maana anajiita nyama kifaru. Kikitembea ndo huko huko. Kwa magoli ya jana umeona goli gani la ajabu pale? Magoli yote akikutana nao huko huko ameunganisha bahati na
sibu. Mchezo wa FA lakini amepiga hat trick.
FA. Tunataka sasa tarehe 16 apige hat-trick. Akipiga hat-trick ili kapu ili nachoma moto.
Kapu nachoma moto.
Ili kapu la pointi 3 nachoma moto, na zile pointi tunawapa wao, wanakuwa wamechukua ubingwa Wa ligi kuu NBC.
Kwa kumalizia tu, ongea kidogo kuhusiana na mechi na mchezo unaokuja dhidi ya Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans.
Mechi nzuri sana. Mimi ninachopenda kwanza, napenda kuwaita wananchi. Wananchi kwa Mkapa fulu shangwe. Kwa Mkapa ni fulu shangwe. Tarehe 16 waje tumalizane. Habari za kutoka toroka kukimbia kimbia waachane nazo, waje tumalizane tu. Wao kama najiamini wasianze kuagiza agiza na chokochoko. Sisi tunamtaka huyo kocha wenu Mkojani aka Chiba. Kocha Mkojani aka Chiba huyu hapo, unamwona huyu?
Kafanyaje?
Huyu ana tofauti na kocha wake Kiba.
Afrika Mashariki
Chiba. Chiba, sisi tunasema si
Chiba nani sasa toka?
Lakini amekuwa kocha bora wa mwezi huu
wewe. Nani?
Ah, kumbe nilikuwa sijasoma hiyo. Kumbe ndo kocha bora.
Nani?
Roberto Oliveira.
Roberto.
Roberto Oliveira, Robertinho.
Yule anaitwa Pep Guardiola wa Bongo Flava.
Nani? Anaitwa nani?
Pep Guardiola ni kocha la nini?
Jina lake.
Huyu atakutajia.
Nasikia anaitwa Rebeka.
Huyu mwambie
Robertinho.
Eh?
Robertinho.
akutajie jina.
Yule Rebeka jamani, tusalibu majina ya watu bwana.
Tuambie, mna mchezo watani wa jadi nyinyi mnakutana tarehe 16 kuelekea kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Pengine una kipi cha kuzungumza na mtani hapa?
Mimi kwanza nimshukuru kwanza Manara TV.
Ndio.
Yeah. Manara TV kokote uliko unakotusikia sisi ndo mashabiki zako na tunazidi kukusapoti.
Manara.
Ukiachana namba ya Simba na Yanga, subiri sasa.
Ya jamani. Jamani, ngoja sasa.
Subiri sasa.
Ngoja ngoja kwanza.
Mbona sasa unataka kuharibu?
Ngoja sasa. Hebu tumpigie makofi.
Unataka kuharibu interview, subiri kwanza.
Tumpigie makofi kwanza.
Utaharibu sasa.
Tumpigie, hatumharibu.
Mpigie makofi.
Tumpigie makofi.
Subiri, usimpigie mwezi mtukufu makofi haruhusiwi.
Tumpigie makofi. Tumpongeze sasa. Tumpongeze.
Tunampongeza Bwana Haji Sunday Manara kwa kutuletea
We mnafiki, u mnafiki. U mnafiki. U mnafiki. Mpongeze kwanza Manara. Mpongeze. Manara, Manara, jembe, Manara, jembe, Manara, jembe, Manara.
sasa hapana, tarehe 16 saa 11 jioni Yanga kinifunga tarehe 16.
Pressure inapanda, pressure inashuka. Pressure inapanda, pressure inashuka. Unamkubali?
Kwanza nitaacha kuja kuangalia mechi za Yanga. Mimi na hapa kabisa sitakuja kukanyaga kuangalia mechi za Yanga akinifunga.
Kwani tuna ugomvi? Kwani tuna ugomvi?
Kiwango hicho alichokionyesha Yanga pengine hakiwapi
Tuna ugomvi?
Leo
mashaka?
Tuna ugomvi?
Ndio.
na timu gani hii?
Geita.
Wewe umeona mpira leo? Mpira sijaona zaidi ya refa.
Mpira umechezwa.
Na TFF tunaomba marefa mnaotuokotea huko daraja la 4 msiwalete kuchezesha ligi kuu. Huu refa sio wa kiwango cha NBC. Huyu ni refa wa championship. Wanasema championship huko huko huko. Yaani hafai kabisa huyu refa. Huyu refa ndo karibu mpira. Kiukweli mpira leo ulikuwa ni sawa na kulikuwa na kachumbari, chipsi, mayai, kuku, brela.
Kwa nini karibu?
Yaani mpira wa leo ulikuwa una ladha. Yaani huwa anapenda kuja kuangalia. Labda kwa sababu mchezaji wangu hakuwepo Monalisa Mtambala labda. Lakini kwa mpira wa leo ni ovyo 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 ovyo. Sijapenda kabisa mpira wa leo.
Inaonekana mashabiki wa Yanga wanajiamini sana.
Wanajiamini kwenda kucheza na Simba tarehe 16.
Mimi nataka niweke naye ahadi.
Jana huu mwezi mtukufu wa Ramadhani haturuhusi kuweka ahadi, maana hawa wanawajua, hawachelewi kwamba wewe utachukua zawadi isiyo hamishika.
Nataka niweke naye ahadi. Tuweke ahadi. Tuweke ahadi. Tuweke ahadi. Mimi nataka nimwambiaje?
Mister
Yes, anajiamini. Tarehe 16 akinifunga huyu bwana, akinifunga, akichukua pointi 3 kwangu mimi aka Ramadhani Ahmadi Mahmudu bin Daruhesh, kwa huyo kocha wako Mkojani, ukichukua pointi 3 bwana, mimi nachotaka ukiniona kapo langu ile hapa nimwagie maji ndio 30, na kama unaweza, si umesema utaki mwezi mtukufu hatucheze kamari, tufurahishe genge,
Gongo la Mboto hapo. Sema muombe lazi. Mtake lazi. Kocha bora huyo. Sasa hiyo ahadi gani sasa? Hiyo ahadi gani sasa? Hiyo ahadi gani?
Mtani Simba Sports Club mna kibarua kizito sana na
si mwezi mtukufu.
Zidi ya Ihefu.
dhidi ya Wydad Casablanca.
Bwana Tanzania hii kwa mara subiri, kwa mara ya kwanza Wydad Casablanca anakuja kwenye ardhi ya Tanzania.
Mimi nasikitika, nasikitika.
Anaenda kukutana na Simba Sports ambaye anaenda kukumbusha ile rekodi ya mwaka 2003 ambao kipindi hicho tulikuwa bado ni vijana, yani tuseme bado watoto, hatukuweza kushuhudia.
Sio mara moja, sio mara ya kwanza. Kwa sasa hivi wewe babu, wewe na Onyango nani babu?
Sasa tunaenda simuona ndevu hizi sasa hivi
Wewe na Onyango nani babu?
Hii ni safari ya tatu ya Morocco.
tumekuwa.
Mlienda mara ya kwanza mkapigwa, mara pili mkapigwa na Raja Casablanca
Wabeki Onyango.
Na
3-1. Leo mnarudiana na Morocco tena, wanakuja nyumbani, mnaenda kumalizia ugenini.
ndio maana ndugu zetu wanaumia kwa sababu Simba tunaenda nchi kubwa na nchi ambazo zina historia ya mpira wa miguu. Kwanza, kitu cha kwanza tunawashukuru viongozi wa Simba.
Una huruma huyu bwana jamani.
Kitu cha pili tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu bila Simba Wydad hauioni. Bila Simba huwezi ukamuona mchezaji aliyetoka kugusana na Messi, Benzema, Ronaldo, yani kombe la dunia.
Wachezaji walioshiriki kwenye kombe la dunia.
Sasa Unajua kwa nini wanaumia hawa? Nakupa siri ambazo wanaumia hawa ndugu zetu. Chama akiwepo pale anagusana na wazungu. Hatuchezi na weusi sisi. Hawa wanaenda kucheza na timu moja inaitwa Rivers United. Ni weusi watupu. Tafuta kwenye kikosi cha Rivers United, ukimkuta mchezaji mweupe mwenye ngozi nyeupe Rivers United, dadangu, namba ya simu uchukue, nitakuletea zawadi tarehe 16. Nitafute mimi jina langu ili hapo ukiniona tu baba na mwana na mwanangu yuko nyumbani, niambie mchezaji wa Rivers United mmoja tu mweupe.
Basi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante.
Mimi namwambiaje? Mimi nitaka
Mtazamaji wa Manara TV, tayari mbungi imekwisha kumalizika katika viwanja hivi vya Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, Young Africans akiweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 huku Geita Gold akiendelea kuburuza mkia. Mimi ni Betha Mswaga, Manara TV, nyuma kamera ni Amani Ndimbo. Mpaka wakati mwingine.